Washukiwa hao wawili walikuwa miongoni mwa genge la watu 10 waliowavamia wakaazi wa eneo la Juja usiku wa kuamkia leo na kuiba gari aina ya Toyota Probox na vifaa vya elektroniki.
Kaambia jamaa mngojee niende kwa nyumba ni.
Mkuu wa polisi Ruiru James Ng'etich akithibitisha kisa hicho na kusema maafisa wa polisi wanawatafuta washukiwa wengine wa ujambazi waliotoroka kwa kutumia pikipiki baada ya ufyatulianaji wa risasi. Miili ya washukiwa hao imehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya City.
Huyu amekuja.
Huko Marsabit, serikali itaanzisha mpango wa kuwapokonya silaha haramu wenyeji wa eneo hilo baada ya watu watatu kuuawa katika eneo la Sako. Hatua hii iliafikiwa baada ya mkutano wa amani ulioandaliwa kujadili mauaji hayo. Viongozi kutoka kaunti hiyo wakiongozwa na Gavana Mohamed Ali wameahidi kueneza amani na wamewasihi maafisa wa usalama kukabiliana na wanaovuruga usalama wa wakazi. Na shule ya wasichana ya Chania huko Thika imefungwa kwa muda baada ya wanafunzi kujaribu kuchoma mabweni yao. Kulingana na mkuu wa elimu kaunti ndogo ya Thika Magharibi Ronald Mbogo, wanafunzi hao walionya kwamba watachoma shule iwapo hawataruhusiwa kwenda nyumbani. Mbogo amesema wanafunzi hao hawakutoa sababu za kutaka kuruhusiwa kwenda nyumbani. Hata hivyo, amesema shule hiyo itafunguliwa Jumatatu ijayo ili kuwatayarisha wanafunzi wa kidato cha 4 kwa mtihani wa kitaifa. Edward Chwea, Runinga ya Citizen.